Amen.
Kuna zeituni mwitu ambayo leo yanatesa watu, yanaumiza watu.
Amina. Amen.
Haleluya kanisa. Sasa mimi nakujulisha hivi, mafuta matakatifu yanapatikana kwa nabii.
Amen.
Nabii, uniangalia vizuri, kama niangalia kwenye YouTube niangalie vizuri, kama niangalia kwenye Facebook niangalie vizuri, kama unaniangalia mtu wa Bukoba huko hapa kanisa niangalie vizuri. Mafuta matakatifu yanapatikana kwa nabii mwonaji. Huyu anaitwa Mzee Kiboko.
Mmoja wa Yesu ya wachawi, ya waganga, ya washirikina, ya wenyeji wa kuzimu, ya magonjwa sugu.
Kiboko. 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 Huyo ni nabii mwanaye mzee wa Yesu peke yake dunia nzima.
Amen. Amen.
Hata kama mseme amina, yeye ndiye amepewa maono ya utengenezaji mafuta matakatifu.
Amen.
Tusikurupukie mafuta tu. Unaenda dukani kununua mafuta, yule anayekuuzia mafuta ukimwangalia usoni haeleweki, eleweki. Mafuta yanapatikana, mafuta matakatifu ya zeituni yanapatikana kwa mtakatifu, na mtakatifu wetu ni mzee
Amen. Wa Yesu.
peke yake,
Amen.
mwingine hayupo.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ndio maana leo Jumapili ya leo ametuandalia mafuta, mafuta, kutiwa mafuta amekuandalia wewe mwenye shida isiyoisha. Nabii mwonaji, mbeba maono, aliyepewa maono ya kuandaa mafuta, kutiwa mafuta, na ameandaa kwa ajili yako wewe mgonjwa unayeteseka, umezunguka, umeombewa na manabii na manabii mpaka nywele zimeisha, nywele zimenyonyoka, nasema ni upaa, hakuna cha upaa. Wamechukua manabii wa kichawi. Leo ukipaka ya mafuta manywele yako yataanza kuota yaliyochukuliwa kichawi hayo. Ama nywele walikuchukulia wachawi, leo lambisha ya mafuta ya mzee wa Yesu, mafuta yameombewa na mzee wa Yesu, mafuta ya zaituni matakatifu.
Amen. Amina.
Hapo uliponyonyolewa nywele na mchawi, paka ya mafuta, utaanza kuona nywele zinaanza kuota hizo. Na aliyeiba hizi nywele zako sasa hivi analisha, anajilea, anajitapikia huko aliko, kwa jina la Yesu ya mkombo. Nasema lazima alete nywele yako, lazima iote hapo. Haleluya! Huyu nabii mwonaji ni nabii wa pekee, nabii pekee, nabii wa kimataifa. Hakuna wa kushindana naye, hakuna atakayempinga, peke yake. Hata kama unaoniangalia kwenye YouTube, wewe bisha, unaibisha si mchawi wewe, tunakujua. Haleluya! Wewe unaibisha, wewe ni mchawi kabisa kabisa kabisa, mapembe yenye sumu. Haleluya! Leo tegemea mambo mazuri.